E bana, ili ni Tinga na tupo kwenye story kubwa mjini, yani story kubwa, top stories kutoka pande za Bongo. Moja story kubwa ambayo tunakusogezea leo kwenye E-News inamhusu Maua Sama, ndo ni star Bongo Fleva kike, manafahamu vizuri. Sasa hivi na goma lake linaitwa Niteke. Professor Jay Single ilimteka kweli kweli, akaenda kwenye Instagram akaandika kwamba mwanadada sasa hivi ni time ya kumpa crown ya umalkia wa Bongo Flava. Anamuuliza Mwana FA, oya dogo semesha kuiva na nini, inabidi tumpe hiki cheo au ni ajeniaje? So Professor Jay amethibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba sasa hivi Maua Sama ni malkia. So Maua Sama anazungumziaje kuhusiana na jinsi ambavyo Professor Jay ame appreciate, lakini pia jinsi ambavyo ameonyesha kukubali kile ambacho anakifanya. Amechana E-News kwamba cheo ambacho amempa ni kikubwa sana na hakutegemea. Umeona eh? That's Maua Sama kwenye E-News about today.
Kiukweli nilikuwa shocked, sikuona kama ni kitu cha kawaida. Sababu kwanza ni mtu ambaye mimi nilikuwa namwangalia toka niko mdogo, sikuwa hata na imagine kama kuna siku nitakuja kuwa msanii, much less kuwa recognized by him. Kwa hiyo sikuweza hata siku moja kuimagine kwamba anaweza kufanya kitu kama kile. Alafu usitoshe kwamba yeye sio tu kwamba msanii mkubwa legendary ama kaka, bali pia ni mtu ambaye anaheshimika, ni mheshimiwa. Kwa kwangu mimi nashukuru sana, ni kitu ambacho kwangu, yani mtu kama yeye kuweza kuona kitu kama hicho, kuweza kuona jitihada zangu na kuweza kuona yani kuweza kuona kwamba nastahili kile ambacho ameweza kunionyeshea, kwangu mimi ni kitu kikubwa. Nashukuru sababu ameweza kunirecognize. Sio wote wanaweza kufanya hivyo, lakini I am humbled and grateful for that. Yeah.
Inakutia moyo, inakutia nguvu au imekuvimbisha kichwa sasa utatufanya
Yani wewe vyote changanya changanya vyote. Yani hivyo vitu vyote vya kwa pamoja. Yani imenitia nguvu, imenifanya nijione mkubwa kuliko nilivyokuwa najiona. Nilikuwa najiona mkubwa lakini sikuwa najiona mkubwa kwa mategemeo hayo. Au pengine nilikuwa naona mimi naimba, yes, najiamini, lakini sikuwa najiamini to that extent. So I think kupitia hizo comment zake ama alichokisema yeye, nimeweza kujiona kwamba sasa nimekwiva kama alivyosema yeye. So I am grateful na nimelipokea, nashukuru. Nimepokea yale ambayo amesema nastahili kuyapata na yeah.
Malkia wa Bongo Fleva?
Yeah, you can say that again.
Mami, mami, mami lo, Malkia wa Bongo Fleva.
Yes, you can say that again.
Wanasema Profesa amekosea watu kama kina JD na wengine kama hao. Hii wewe unaitafsiri vipi? Watu wamecomment hivyo.
To me, Lady Jaydee is a queen. Hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutoka pale. Ile ni kama signature. Lakini queens can be yani wanaweza wakawa wengi. Unaelewa? Na pia kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri anawezavyo, na kila mtu ana maono yake ya kuweza. Kwangu mimi namuona yeye ni legendary sister, of course, a queen. Unaelewa? Yani you can say Lady Jaydee, unaelewa maana yake. Kwa hiyo kwangu naona kama we can all be queens, na kama tumepata nafasi ya kuwa recognized like that, alhamdulillah, sio mbaya.
Jide Queen, wewe tubaki kuwa kwenye umarikia hapo.
So mbaya. Au unaonaje?
Mi naona hivyo ambavyo imefaa Professor Jay aone. So far unaambia nini sasa wasanii wengine ambao wa kike na wanahitaji kutiwa moyo kidogo, ungependa kuambia nini na wao wafike kwenye level hiyo, watu wawatambue kama Malkia?
Tupambane. Tupambane, muziki mzuri ndio silaha pekee ambayo mtu anaweza uka survive. Tupambane. Yani hakuna kitu kingine ambacho naweza kumwambia. Pambana, afu discipline ndio kitu cha muhimu zaidi. Just be you and the rest will follow.